La lahu mithlu wa mausufa li ahli llah nam zamanuhu kana mujtahida munira tariqi bazila. Ukurasa wa 8 bila shaka katika kitabu hichi Masajidun Nisa. Ikhtifau wal hijabu haram, kuweka ikhtifa uzio na pazia, sawa, maficho yani haram, kuweka pahala pa kujificha ama pazia, mtu anafunua sawa sawa. Katika baadhi ya masajidi na misikiti yetu tunaona pona kishubuka kinaitwa kishubuka, ambacho kwacho mtu anapita huko, chajengewa kwa ukuta sawa sawa, ama hijabu, kwa maana kuna mpazia tumekatiza katikati baina rijali wa nisa. Yote hayo ni haramu. Kwa nini imekuwa haramu? Kwa sababu swali linakuja, kaifa yusalli rijalu jamaa ma nisai fi hadha zaman, ni vipi wanavyoswali wanamume na wanawake jamaa katika zama tulizonazo hizi, ni vipi? Fi masajidihim, kwa masikiti yao. Jawabu ni kwamba aktharu nasi fi hadha zamani, watu wengi katika zama hizi, yusalluna jamaatan, wanaswali swala za jamaa, mushtamilata baina rijali wan nisa, wachanganyika baina ya wanawake na wanamume, biwadhi alhijab, kwa kuweka mapazia. Haya suala, je, hal rasuluna Muhammad, je bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amarana bisalati ma'a nisai biwadhi alhijabi bainana wa bainahunna, ametuamrisha sisi tukiswali na wanawake tuweke mapazia baina yetu na wao. Ametuamrisha hivyo kwamba jamani, mnaposwali na wakina mama sasa wekeni mapazia, ruksa au ikhtifa, kwa maana mshubuka ni ruksa. Swali ni hilo. Jawabu la, jawabu ni kwamba hakuna kauli yoyote, bal nahnu mukhalifuna, sisi twakubaliana kwamba tunamkhalifu mtume katika hilo. Wale wafanyaji, lianna rasula, kwani mtume lam yusalli bin nisa, hakuswali na wanawake, ma ikhtifai wala yaamuruna, hakuswali pamoja na ikhtifa, kwa maana mshubuka, mshubuka kwa maana ya maficho na msikiti, alafu kisha tukaukata katikati, sehemu ya wanawake. Hakuswali bwana mtume hivyo, na wala hakutuamrisha kwamba tufanye hivyo ili iwe salama, labda kwa leo mitazamo ya watu labda twaondosha hayo ambayo yanadhaniwa kuwepo baina ya ikhtilafia, tufanye hivyo. Mtume yatuamrisha hivyo. Kwa hiyo tunamkhalifu mtume, na yule anayekwenda kinyume na mtume si ni haramu mambo hayo? Ndio maana akasema haramu. Hali yumkinuna lana, je, panawezekana sisi ana leo hii ainusallia min ghairi ikhtifai wala hijab, tuswali pasi na mapazia wala mishubaka? Inawezekana tukawa pamoja. Nimeona msikiti mmoja wa maajabu kweli kweli Arusha, Kiblataini pale, nimeingia kapita nikaangalia, kipiga ukitoa salamu aleikum unakutana na vichwa vya wanakina mama. Msikiti wa mtihani kweli kweli. Unaswali? Sijaswali, lakini naambiwa iko hivyo. Je, inawezekana? Ni jambo gumu sana na watu wengi wanashangaa inakuwaje, wanawake hawa hapa, wanaume hawa hapa, swala gani naswaliwa hivi? Inawezekana baina rijali wa nisa kama swala Rasulullah, kama alivyoswali bwana mtume? Jawabu ni la, lianna Allah ta'ala harrama almuayanata, Mwenyezi Mungu ameshaweka uharamu katika makutano na maonano bila dharura, waliqai biqauli, makutano, qaulihi ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema qul lilmu'minina, waambie waumini wote wa kiume, yaghudhu min absarihim, wayazuilie macho yao kutotazama ya haram, wayahfadhu furujahum, na tupu zao wazihifadhi. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema waqul lilmu'minati, waambie waumini wa kike, yaghdhudna min absarihinna, wayafumbe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na kisha wazihifadhi tupu zao. Suratu Nur aya hiyo ya 31. Mwenyezi Mungu anasema waqarna fi buyutikunna, watulie majumba yao, wanawake watulie majumbani mwao. Na Bwana Mtume anasemaje? Al-ainan, macho mawili haya yanapotazamana, tazniani, yanaziniana haya macho mawili. Wazanahuma nadhar, na zinaa zao, kwa maana makosa Yanapatikana madhambi ni kule kutazamana. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wasiyati li Ali karramallah wajha, Bwana Mtume alikuwa anamuhusia Sayyidina Ali, anamwambia ya Aliyu la tatabi'u nadharata nadhara, usifatize jicho kwa jicho lingine, ukitazama tazama mara moja. Falakal ula, haki yako ni ya mwanzo ukimtazama mwanamke kwa mara ya kwanza. Walaisa lakal akhira, ule mtazamo wa pili si wako, unakupatisha madhambi yao huo. Haki yako ni kumtazama, kwa sababu umtazame pia. Inawezekana ndugu yako mnapishana, ukimtazama mara moja ukaona si ndugu yako, basi using'olee macho na ukodoa. Leo hii tunaona sisi tunapishana mwanamke zama za fitna, vile alivyovaa sasa, iftitani ile mafitiniko, mwanamke amevaa hovyo hovyo na nini, unakodoa mpaka macho yanataka kudondoka kwa sababu ya kukodoa. Sikuambiwa anayekuja msikitini hata avae mibibu ile ya kutokuonekana macho, lakini bado macho yalivyokuwa hatari yataweza kukodolea vibaya mno. Lakini kwamba kwa kuwa sote tunaambiwa tusitazamane, tusifanye nini ila kwa dharura. Dharura si kwenda msikitini, hapana. Yeye je, kama wewe unaweza ukamtazama ikawa hakuna shida, yeye je, ni mtihani. Waqala aidha, amesema bai'u baina anfasi rijal, wekeni mbali, baidu baina anfasi rijali, wekeni mbali baina ya nafasi kwa wanamume. Mwenyezi Mungu anasema wanisa, na wanawake, fa in kanat almuayana na ikiwa basi kuna makutano na kuonana, kana daun alladhi la dawa, iwe ni dharura ambayo haina dharura nyingine, iwe ni dawa ambayo hakuna mtu mwingine au hakuna namna nyingine kuipata dawa hiyo. Kashfun wa tibyan. Maneno haya, hadha dalilun wadhihun, hii ni dalili ya wazi, ala anna ikhtifaa, juu ya ikhtifaa, kuweka uzio, walhijab, na pazio, baina rijali wan nisa, baina ya wanamume na wanawake, fi masajidina, kwa misikiti yetu, linakuwa ni jambo la haram. Fahadha huwa alhalu laysa lana amrun bisala, na hii ndiyo hali ambayo haina sawa sawa, haina ulazima kwetu sisi kwenda kuswali maanisa fi masajidina, waje wanawake katika misikiti yetu, bila ikhtifai, kwa mapazia, au min ghairi ikhtifai, au pasi na vizuizi mbalimbali. Walmuslimuna alladhina yusalluna jama'ata ma'a nisa bil ikhtifai, wale waislamu wote wanaoswali na wanawake kwa kuweka mapazia sawa sawa na maficho makordo na nini, yukhalifuna awamira din la ghairuhu, wanakhalifu maamrisho ya dini wala si kinyume chake. Nani kaamrisha? Muulize anayeswali na wanawake kwa kuwekewa hivyo vipazia. Mtume aliswali hivyo? Tumemkhalifu Mtume. Sasa huo mtazamo angeliujua Mtume tokea awali hapo, akasema ili kuondosha haya tuweke mapazia, kuondosha tuweke vishubaka. Lakini wapi wapi? Inshallah tutaja kuondoka na mlango wa pili, majaa fi khuruji nisa ila almasajid, yale yanayokuja kwenye kuhusiana na wanawake kutoka kwenda misikitini. Je, inakuwaje? Lafaa au halifai jambo hilo? Shida inakuja hapo. La tamnau ima Allah masajid Allah. Tutakuja kuangalia maneno hayo maana pia. Naam, katika albabu thani, katika mlango wa pili.